Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amewataka wakurugenzi wa serikali za mitaa kuimarisha usafi katika maeneo yao ili kuepuka maradhi ya mripuko hususan katika kipindi hiki cha mvua. Akizungumza na wakurugenzi wa mabaraza ya manispaa, baraza la mji na halmashauri kwa Unguja ofisini kwake Vuga, amewataka kuhakikisha wanaongeza nguvu za ziada katika kufanya ufatiliaji wa mara kwa mara katika mazingira yanayowazunguka ili kusaidia mji kuwa katika mazingira mazuri ya usafi.
Kuacha taka maeneo zikakaa muda mrefu, hili sasa ni tatizo. Mitaro yetu hiyo kutokuipitia, tuwatake walio chini yetu sasa hivi ufuatiliaji wa mitaro ile hasa ya kupitisha maji ya mvua yani wafanye hiyo kazi kwa ukaribu zaidi. Na eneo ambalo mtaliona lina utata zaidi, lese ama nyinyi hamna vitendea kazi, kumekuwa na ugumu, basi pateni msaada kutoka wenzetu wa idara maalum kwa kuniarifu mimi. Kuna miti kwa mfano kama hapa Idris Abdul Wakil, kuna miti ambayo inaonekana kabisa ukitazama juu imeshaharibika. Sasa tusisubiri ikaleta madhara. Nimetolea mfano huo, lakini naamini na maeneo mengine yawezekana yapo.
Mheshimiwa Masoud amewaagiza viongozi hao kuacha kutoa vibali vya ujenzi kabla ya kufanya utaratibu wa ufuatiliaji katika maeneo husika ili kujiridhisha na kubaini changamoto za eneo hilo ili kuepuka madhara yanayojitokeza wakati wa msimu wa mvua kubwa.
Mnapotaka kutoa kibali cha ujenzi, kabla ya kutoa basi nenda site kajiridhishe. Shida inayokuja sasa hivi tunacholalamikiwa ni kwa maana watu wanajenga kwenye maeneo yasiyostahiki, road reserve zote zimevamiwa. Sasa hili ni tatizo, na sisi kwa vyovyote kama serikali za mitaa tutakuwa tunaingia. Yawezekana likawa mtambuka na wengine wanafanya, pengine humo ndani ukitafuta wako watu mbalimbali wanasababisha, lakini na sisi kama serikali za mitaa tutakuwemo. Kwa sisi let us play our role kwa kujiondoa kabisa.
Aidha, wamewataka kuyasimamia mabango ya matangazo ya biashara yasiyofuata utaratibu ili waweze kudhibiti vyanzo vya mapato, sambamba na kushajihisha wafanyabiashara kutumia mabango ya matangazo ya kielektroniki ili kuepuka uchafuzi wa mazingira kiholela. Mimi ni Usi Musa.